Breaking news ni kwamba Feisal Salum tayari amekamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu ya Azam FC akitokea Yanga. Taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vimebainisha kwamba Feisal Salum ni rasmi ameweza kuvunja ule mkataba wa Yanga kwa kulipa shilingi milioni 110 ambacho kilikuwa kwenye kipengele cha kuweza kuvunja mkataba huo. Feisal Salum mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka 2023 2024, katika msimu 2023 na 24, ambapo mkataba wake ulikuwa unasema kama kuna timu itaweza kutoa shilingi milioni 110 basi itaweza kuuvunja mkataba huo, jambo ambalo limemfanya Feisal Salum kuweza kutoa hizo shilingi milioni 110 na kuziweka katika akaunti ya Yanga, huku pia akituma barua ya kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo. Taarifa pia zinaeleza kwamba Feisal Salum hakufanya mazoezi ya jana ya kujiandaa na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, akiweka shinikizo katika kuhakikisha kwamba anakamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya Azam FC. Wananchi wa klabu ya Yanga sio habari njema kwao, kwani mara nyingi wamekuwa wakimkubali sana Feisal Salum kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya klabu ya Yanga. Feisal Salum anatamba zaidi kwa kuifunga klabu ya Azam FC pamoja na Simba kupitia mashuti ya mbali ambayo yamekuwa kama ndio mkombozi wa Yanga. Feisal Salum hata msimu huu ametumika katika kuamua michezo ambayo mingi ulikuwa inaonekana kabisa Yanga walikuwa tayari hali imekuwa mbaya. Mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo dhidi ya KMC ambapo alifunga bao pekee la ushindi kwa Yanga, lakini mchezo dhidi ya Azam FC alisahisha mabao yote mawili ambayo aliipelekea Yanga kupata sare na kuondoka na aibu ya kipigo. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Tanzania Prisons ambapo Feisal Salum pia aliweza kufunga bao muhimu ambalo liliipa ushindi klabu ya Yanga. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa wananchi, poleni kwa jambo hili la Feisal Salum, limekuwa ni mzigo mkubwa kwenu kweli kweli. Taarifa zaidi endelea kubaki kwenye peji hii, nitakuletea nyingi zaidi kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Kama sera.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.